Haya, Young Africans ambayo imeangukia kwenye hatua ya kombe la shirikisho na itacheza mechi ya mtoano kwanza kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ama kuitafuta nafasi ya kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo. Bado itaendelea kuwakosa wachezaji ambao hawana ITC, ikiwemo wale ambao walizuiliwa kucheza na CAF mpaka ITC zao zitakapokuwa zimeletwa ama zitakapokuwa zimefika hapa nchini Tanzania. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado, sijiunge na wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV kwa kusubscribe. Baada ya hapo, taarifa zote na ripoti mbalimbali ambazo tunazichapisha hapa zitakuwa zinakufikia kupitia kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Msimu huu inawezekana Yanga imepata tabu kidogo kulingana na baadhi ya wachezaji ambao walishindwa kucheza michuano ya kimataifa kwa sababu ya kukosa ITC ama leseni zao ambazo zilichelewa kuingia, na hii ni kutokana na wachezaji hawa inawezekana walichelewa kupelekwa kwenye listi, lakini pia usajili ambao waliofanya walisajiliwa mwishoni mwishoni kwa sababu baadhi yao wengine walikuwa na majukumu ya timu ya taifa, mfano kama Faruk Shikalo alikuwa na majukumu ya timu ya taifa, lakini pia klabu yake ya Bandari FC walikuwa wakidai kwamba walikuwa hawajamalizana naye. Kwa hiyo mambo yalipokuja kumalizika na huku CAF Champions League ilikuwa inakaribia, kwa hiyo kidogo amepata tabu, lakini ITC yake na leseni kila kitu vilishakuja, na sasa ni mchezaji pekee ambaye ameingia ama atashiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini dhahiri kwamba Yanga bado haitaweza kuwatumia wachezaji wake wawili Mustafa Suleiman pamoja na David Molinga kwenye mchezo wa mtoano wa kusaka nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Wachezaji hao ambao nimekuambia hawajapata leseni kutoka CAF baada ya kuchelewa kupatikana kwa ITC zao. Msimu huu CAF iliweka vipindi tofauti vya kukamilisha usajili wa wachezaji ili waweze kucheza kuanzia hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Sasa kwa wachezaji ambao usajili wao ulikamilishwa awamu ya mwisho wataruhusiwa kutumika kuanzia hatua ya makundi, na inavyoonekana kwamba Molinga na Mustafa hawakupata leseni kwa kuwa usajili wao ulifanyika kwenye awamu ya mwisho kabisa, ambapo pia iliweza kuwalazimu Yanga kulipa faini ili kuweza kuwaandikisha majina yao ama kuweza kuwaongeza kwenye listi ya wachezaji ambao wangeshiriki kwenye michuano hiyo. Hivyo wachezaji hao sasa wataweza kuichezea Yanga kuanzia hatua ya makundi kama itafanikiwa kufuzu kwenye hatua hiyo. Maana ni kwamba ndipo watakuwa na ruhusa, lakini kikubwa ambacho kilitokea hapa ni kwamba majina yao pia inaonekana yalichelewa kwenda kule CAF na mpaka iliwalazimu wao kuweza kupigwa fine kwa ajili ya kuweza kuongeza idadi ya wachezaji. Na kama ambavyo unafahamu, Molinga ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa majira ya usiku usiku, unaweza kusema dakika za lala salama kabla dirisha la usajili lilikuwa halijafungwa. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimewakuta kuhusiana na issue ya ITC, imeweza kuwanyima wao kuweza kushiriki kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo endapo Yanga itafanikiwa kuweza kupenya katika hatua hiyo ya mtoano, basi pengine tutawashuhudia ama tutaona sasa wakicheza kwenye kikosi hicho kwenye michezo mingine hatua ya makundi. Nafikiri ni kitu kingine ambacho Young Africans wanatakiwa kuweza kukizingatia na kuwa nacho makini sana kwenye misimu mingine ijayo, baada ya kufanya usajili, lakini pia kuweza kutuma majina ama orodha ya wachezaji ambao watashiriki kwenye michuano hiyo. Makini unahitajika zaidi ili wasije kutokea ama isije kutokea wakaja kumkosa mchezaji ambaye atakuwa ni muhimu zaidi kwenye kikosi hicho. Yanga itacheza michezo miwili kwa maana kwamba nyumbani pamoja na ugenini baada ya draw kuchezeshwa ambayo itachezeshwa siku ya tarehe 9, na baada ya hapo tutafahamu kwamba timu gani ambayo imepangwa kucheza na Yanga katika hatua hiyo ya mtoano. Ripoti zote na taarifa zote zitakufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, ruksa.
Andika, then mimi nitakuwa napitia alafu nitafanyia kazi kwenye kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Jiunge na wengine ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa na ripoti mbalimbali kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kwa kusubscribe tu. Baada ya hapo, ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu. Nikutakie wakati mwema.